Ego cyane, ni iteka ridasanzwe, ariko kandi ngo abanyabuhinga batandukanye, abaririmbyi, abacapa, uwo wese afise impano tuba tumuha ikaze ngaha kuri Indundi TV. Uno musi urabona yuko ndi kumwe n'umwe mu baririmbyi azwi nka Goldename, ariko uno musi turashobora kumenya Goldename ni nani?
Yo, sasa Goldename ni dhahabu. Goldename ni kitu ambacho kinachong'aa kama unavyomwona mwenyewe.
Na Goldename ikatokea wapi?
Goldename ni Mrundi wa Burundi.
Hilo jina limetokea wapi mpaka unasema mi?
Ya jina hadi mpaka leo lifikie kuitwa Goldename limetokana na kazi ambayo nayoifanya ya na likatokana na kile ambacho naenda kuonesha Warundi hadi mpaka niitwe kutokana na mtu fulani alilipenda akalinibatiza kama babangu wa ubatizo.
Ah, na wazazi wamekuwa wamekupa lipi?
Mugisha Willy.
Mugisha Willy imetokea kwa Goldename, maana ngoti kwenye mziki lazima kuwe vitu vitu na majina majina ambavyo vinaendana.
Ya, kuna kazi ya biashara na kazi ambayo yani ni jina la biashara na jina ambalo linakuwa ni sahihi la familia.
Yes, ni Goldename tulikuwa naye hapa siku sio nyingi tulikuwa naye kwa kupitia Indundi TV. Aliweza kutuambia kwamba ana safari na ana mikataba fulani fulani inatakiwa aweze kuisaini ili asiendelee kufanya kazi iko peke yake. Vipi hivyo vyote vinafikia wapi?
Ya kiukweli tumefanikisha kwa upande mmoja, ingawa hatujapiga hatua kubwa sana kivile, lakini nawaga namshukuru Mungu kwa hatua ambazo nazozifanya na kwa kile ambacho nakifanya. Nao tumesafiri na hadi tunarudi leo nyumbani, tunarudi kuja kuwaonesha kitu gani ambacho tumewaletea na ni kitu gani ambacho tulikuwa tunaenda kufanya. Yeah.
Kitu kikubwa sasa kwa ambao ni kuna tusikiliza saizi, kitu kikubwa ambacho umeweza kukifanya, unaweza ukatuambia mimi kama Goldename mtakuja kuniona kivingine ambavyo mlikuwa hamnizoei ni kipi?
Ya, ni kazi ambazo tunazifanya kwa sasa hivi ni tofauti na zile kazi ambazo tulizifanya kipindi kile. Ukiachana na audio, tumekuja na video, mfumo mpya wa video sasa hivi ni back to back.
Yaani hivi mkataba tayari umeshakubali, hivi Goldename anatumika chini ya
Ya kwa sasa hivi Goldename anatumika chini ya African Power. Hivi Goldename ni mtu wa African Power.
Na African Power ndo itaweka nyimbo zake zote.
Kwenye akaunti ya African Power utazikuta nyimbo za Goldename.
Na kama sio siri, unajua kuna yale mamikataba huwa yanakuja mwisho yanavunjika. Kama sio siri, mumeweza kupanga kutumikaje na African Power?
Yeah, unajua katika kazi lazima kuna kuwa hitilafu fulani, na ukiona kitu labda kimefikia ukingoni watu kuvunjika, kuna sababu, na hizo sababu ndo huwaga tunazipinga kiupande wetu sisi. Huenda labda tunyooshe palipokosewa, tupaweke sawa. Ikitokea inaoga inatokea, kwa sababu sote ni binadamu, hakuna aliyekamilika. Mikataba, mkifaa mtu mkataba, huwezi enda nyuma ya mkataba, lazima ufate sheria za mkataba.
Ya, kama sio siri ni mkataba gani na utamaliza muda gani?
No, kwa kumaliza muda siyajua. Hiyo sijui kiukweli. Hiyo ni siri ambayo wanajua wao, ila mimi niko kwa sababu ya kazi tu na maendeleo yangu na maendeleo pia ya African Power na maendeleo ya wananchi wa Burundi.
Ukiongelea hapo hapo kazi, mtafanyaje kazi yupo kwa kuweza kufanyizia hiyo audio na video na promotion, yani hiyo kazi mtaifanyaje?
Ina depend na wao jinsi wanavyojipanga kutokana na biashara ambayo tunaenda kuifanya. Tunahitaji kukuza sanaa na kumkuza msanii kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Goldename ni mtu ambao watu walikuwa wanamzoea kipindi cha nyuma, alikuwa bado ni mtu anasinzia sana, alikuwa anakosa msaada, lakini nao anaenda kupata msaada. Watu tutegemee kufanya kizuri, hatuhitaji kufeli sasa hivi, tunahitaji kupiga hatua zaidi ambayo tulioipiga kwa siku ya leo.
Na kazi ambazo mmeshazifanya mpaka saizi wewe unajivunia kama Goldename ni zipi?
Yeah. Ya kwanza niweza kuishukuru sana African Power. African Power ni tuseme ni lebo ambayo ilinifungua macho na akili kutoka kwenye hatua moja kwenda kwa hatua nyingine. Nilikuwa sina ndoto ya kufikiria kufanya IP, lakini nimesafiri IP nimesha itengeneza. Nao nimefika kule nimeshoot video takriban video mbili, tumeshaachia moja, nyingine itakuwa funga mwaka.
Na taratibu sasa za kazi hivi, unapatikana kwa African Power.
Ndio.
Kwa mtu ambaye atataka kufanya na wewe ili akupate ni vigezo vipi?
Ina depend na huwa yeye anajipangaje. Kwa sasa hivi kiupande wangu siwezi nikamkatalia mtu yoyote au nikamkubalia mtu yoyote kwa sababu niko chini ya usimamizi. Itabidi aongee na usimamizi.
Ili wao watajua nini watakiongea. Baadaye wakimalizana, mimi nikupewa ripoti tu moja mbili tatu, afu biashara nyingine inaendelea.
Yes, Goldename sio mpya katika mziki, amefanya sana na bado anaendelea kufanya. Wewe kama huu mziki unapofanya, yale mafanikio ambao unasema kwamba kwa sasa mi naona haya nimeshayapata kwa huyu mziki ni yapi?
Ya mafanikio, unajua mwanzo ni mgumu, mwanzo ni mgumu na kusema upate kile ambacho unachokitaka kwa huo muda inakuwa ni ngumu. Lakini polepole na imani ipo siku mafanikio yataonekana. Kwanza mafanikio yangu makubwa ambayo nawaga nayashukuru sana kwa kila muda na kila siku waga nayasema ni kupata marafiki wapya na kutengeneza njia mpya ambazo zinakuwa zinastahili. Unajua, ndio kitu ambacho naonaga ni kikubwa kwangu sana katika maisha yangu.
Ya, ngo ni wimbo Nana ndo wimbo ambao unatamba kwa sasa.
Nana.
Hapa hapa kupitia hichi kipindi description utaiweza kuiona linki uweze kuifuatilia hiyo wimbo alafu uweze kumwambia chochote. Nadhani kwamba ushauri wowote huwa unaupokea.
Mimi wote napokea kwa sababu usipopata message ambazo hazina uelewa fulani usichukie, kwa sababu kila kitu ni kizuri. Mtu asikwambie yes yes, labda kuwe na no nayo pia inastahili.
Kwena no. Umejisikiaje kuona Fizzo anasapoti mziki wako Nana?
Ya, mi katika wasanii mwaga mi nakubali sana, yule brother wangu waga namkubali sana. Nakaa namkubali sana kwa sababu ni mtu yuko peace sana na watu, ni mtu ambaye hana roho mbaya na watu. So, mi sijui kwa wengine, unajua sio kila binadamu waga anasemewa vizuri na wengine, lakini mi kiupande wangu ni mtu ambaye yuko peace sana bro.
Yeah.
Nao mi waga natamani hata kufanya naye siku moja collab, na imani ipo siku tafanya kitu kikubwa mimi na yeye. Yeah.
Yeah, umeshamsikia Goldename. Sasa kwa haya mabadiliko ya kwenda kwa African Power, tutakuja kumuona Goldename aje. Goldename huwa tunazoea ni ule msanii ambaye amekuwa na uvivu. Sasa kuna watu ambao wamekuja kumsimamia. Goldename anakuja kubadilika aje?
Ya Goldename sasa hivi ikabadilika sana na ukimya kwa sasa hivi umeenda kuzima. Yaani nilivyokuambia hivi ni back to back. Nao mimi kutoka Tanzania kurudia Burundi, nirudia kwa sababu ya kushuti video ambazo nilifanya na watu wengine tofauti tofauti ili nimalizie afu tena nirudi tena Tanzania.
Yes, program ikoje ya mwaka mzima hivi tunaelekea kumaliza mwaka?
Ya ndio maana nilikwambia Tanzania nimeshuti video mbili. Tumeshaachia moja, afu nyingine tunaachia funga mwaka. Na funga mwaka tukimaliza kuachia funga mwaka, kwa sababu nitakuwa nimefanya zingine collab na za wasanii hapa nyumbani, inabidi nishuti nao, nikimaliza kushuti narudi tena safari nyingine, narudia Tanzania kumalizia zingine.
Tuna Ya, na wewe umechagua sana kuweza kufanyia nje ya nchi.
Ina depend kutokana na quality fulani ambayo naitafuta na connection fulani ambayo naitaka zaidi, kupanua mziki wangu na kutaka watu wengine tofauti tofauti ili nijuane nao.
Na huko unaenda tu kutafuta quality, maproducer waweze kufanyizia vizuri au na collabo pia huwa mnazitaka?
Ikichangia pia yote inakuwa ipo, kwa sababu unajua Tanzania ni mji mkubwa na kuna wasanii wengi tofauti tofauti, sio tu Tanzania, mi hata Kenya, Uganda. Nina ndoto ya kwenda kufanya kazi naye.
Ya, tukianzia Tanzania ni msanii gani ambao uko na ndoto ya kuweza kufanya naye?
Mi msanii yote ambaye atakuja kwenye akili kwa sasa hivi sijawa na yule ambaye yuko kwenye hesabu zangu. Unajua wengi waga wanafikiria labda utaweza kusema msanii fulani kwa sababu ambaye ndio anajulikana sana nao. Mi msanii yote naweza nikafanya naye ili mradi tu kazi yangu iende.
Yeah.
Yeah.
Na ambao umeshamsikia basi unasema huyu anaweza, naweza nikafanya naye.
Wapo wengi, wapo wengi ukiachana kina Dayo, kina nani yule Lody Music, wakina Platform, wakina Kusa. Yeah.
Yes, na huko ni nje ya nchi na mtu huwa anataka kuweza kupanua kazi zake na nyumbani hasa target, tukiachana na Big Fizzo, mwingine ambao unaona kwamba ukifanya naye inaweza kuwa vizuri ni yupi?
Yeah, wapo sana, wapo wengi. Mbona nikutana mziki upo kama kina Drama, D1, kina Dabo, Kiriku. No, wako poa, ya mziki uko poa, lakini kwa ndoto yangu sana sana mimi huwaga nasemaga kwamba kikubwa kwanza nifanye na brother ya Fariaz, kiachana Fariaz nifanye na Lolilo kwa sababu ni watu ambao huwaga nawaheshimu toka kitambo na sijamalizaga nao kiu yao.
Ya, na huko huko kwa Lolilo mliwahi kuwa mko karibu sana. Why umeondoka bila haujafanya naye?
Ili depend kwa sababu nakumbuka 2010 na ngapi, 17, yeah, tulienda studio hadi tukafika studio. Lakini ilipofikia studio nikamwambia no brother, naona kama kuna kitu fulani hakijakaa sawa kwangu. Kwa hiyo siwezi nikapendelea kufanya kazi ambayo naona haina nguvu iende kwa mashabiki ili watu waichukulie poa. Nikasema hapana, ili Turushe, tukikaa fresh tutafanya. So hivi naona kama ni muda wa kufanya naye kazi sasa hivi. Yeah.
Yaani ndoto zako hapo lazima ziweze kutimiziwa hapo.
Yeah, ni kawaida, lazima nifanye kitu ambacho kitakuwa kiko real kwa watu na kiweze kuwafurahisha watu mafans wa muziki wa Buja Flava.
Yes, kidogo tu aweze kutuimbia si Goldename, na tunapenda kipaji chake, asiondoki bila hajaweza kutuimbia.
Nimelazwa chali bila kutegemea, haijabadilika hali ya moyo kuchochomea, nadanganywa kisa kupenda naitika, tabasamu la mwanya zilinifanya kanteka, o mama we zake kurudi usiku na kirudi yuko kwiti, sisi kicha huku najiona niko fiti, wako wapi kina Shanela na Natasha, hivi saa ngapi ujarudi nyumbani? Onana onana e, onana onana e, yora.
Yes, ni Onana, ni ndo nyimbo mpya ambayo ipo.
Yeah.
Basi waweze kuifuatilia hapo. Sasa Goldename, kuna tofauti gani kuwa na kipaji na kujulikana?
Kuna kuwa utofauti kati ya kujulikana na kipaji. Unaweza kuwa hauna kipaji lakini ukawa na bahati ya kujulikana. Na ukawa na kipaji na usiwe na bahati ya kujulikana. Labda ukawa na kipaji na bahati pia ya kujulikana. Yaani ni vitu viwili vinakuwa viko tofauti.
Hiyo yote inatokea wapi? Inakujaje?
Inatokea na bahati ambayo Mungu unakuwa ulipewa na Mungu. Si Mungu anagawa riziki kwa kila mtu. Na Mungu si mchoyo. Unaona, anaweza kakupa hichi akakunyima hichi. Lakini sasa kusema ufikie kwa hichi na wewe inabidi utafute pia. Yeah.
Yaani kuna vile ambavyo Mungu unaona kwamba amekunyima lakini ukivitafuta unaweza ukavipata.
Yeah. Mungu alisema nawapeni na nyinyi jiongezeni.
Ndio hivyo basi, kuna vipaji na pia kuna kujulikana. Goldename sijui yeye tuweze kumweka wapi.
Mi kiupande wangu mi niko kote kote kwa sababu kwenye kipaji inaweza kukuwepo, kujulikana inaweza kukuwepo kwa sababu mimi ni mzee wa kote kote.
Kwa kote kote.
Yeah.
Yes, Goldename, kwa wapenzi wa kazi zako, kwa kuweza kumalizia malizia unaweza kuambia nini?
Yeah, naweza kaambia kwa sasa hivi Goldename sio yule ambao ulikuwa unafikiria kipindi kile. Goldename sasa hivi kabadilika. Goldename ni mpya, Goldename wa African Power ni mtu ambaye anaenda kufanya makuu zaidi, na imani ni nguvu zetu tu na support yetu, tushikamane, tuungane mkono, tusiangalie kwa sababu huyu anafanya hivi au huyu anafanya vile. No, tuhitaji kukuza mziki wa Buja Flava ili uwe mziki tofauti na ule ambao tu tumewacha miaka iliyopita. Ni hicho tu, na watu tuzidi kuipenda Indundi TV, ndio TV kubwa. Mzazi wa TV zote ambazo watu wanazijua ni Indundi, hakuna nyingine.
Yes, acha tuweze kuwashukuru nyi wote ambao mmeweza kuchukua nafasi ya kuweza kutufuatilia, ila pia kwa kuweza kuondoka alituambia kwamba anampenda mwanamuziki Big Fizzo, atuimbie nyimbo moja tu ya Big Fizzo kisha tuweze kuagana, turudi tena.
Zahiri sikuficha kilicho moyoni, ile sukari imekuwa tamu kulikoni.
Yes, tumemwambia atuimbie nyimbo ya Big Fizzo.
Ni ya Big Fizzo? Hiyo nalamba ni ya Big Fizzo.
Yes.
Kila mtu anaijua hata kwenye
Ndio mnataka msikilize nyimbo ya Big Fizzo. Nawaambia mnataka msikilize nyimbo ya Big Fizzo, sio ya Goldename. Ya tunakwenda.
Dhahiri sikuficha kilicho moyoni, ile sukari imekuwa tamu kiukweli, kanifumba macho wengine sioni, kile alicho nacho ndo chanipa burudani, kanifikisha kwenye bahari ya mapenzi, kanichungisha kulinda moyo wake kishenzi, nilishe tende hata ikiwa kwa ulimi, mate ufikishe ni alambe na mimi nalamba nalamba nalambishwa.
Nuko ngenda natujibia tu swali moja tu, mtu ambaye ameweza kuweka kwa comment yako kwa nyimbo ya Nana ameweka azaragerageza aririmbe no mu Kirundi, mpatie jibu.
Je, mu Kirundi ndazi ko indirimbo nyinshi z'ikirundi ndazifise. Mu gihe ntarafata isafari yo kuja muri Tanzania, Ugiye kuri nuzenya kuri channel yanje uzosanga indirimbo nshasha yitwa Ndagwaye, ni y'ikirundi.
Yaani unaweza ukaimba Kirundi wasikuelewi na ukaimba Kiswahili wasikuelewi. Yaani tatizo sio lugha.
Tatizo sio lugha. Melody, mziki ni melody tu. Yeah.
Yes, acha tuweze kuchukua na hii nafasi tukushukuru, uendelee kufuata vipindi vingine vinavyopita kwa Indundi TV. Chao.